Mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Mpenja TV na mwanamichezo, nikukaribishe sana kwa siku ya leo, siku murua kabisa. Leo niko na miongoni mwa watu ambao wanaizungumza vizuri sana michezo. Jina lake lile ambalo watu wanamfahamu nalo ni Rais wa takwimu. Unamjua? Anaitwa Anwari Binde. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera hapo, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora kwa wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Nazo pia habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za NMB Marathon ambayo itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Jinsi ya kujisajili, naenda kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa NMB Tanzania, kwenye bio pale kuna linki. Bofya ile linki moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. NMB Marathon, fedha zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. NMB Tanzania, NMB Marathon, mwendo wa upendo. Mimi naitwa Latifa, niko na Anwar Binde. Anwar, kwema?
Yes. Ah, kwema, kwema.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, kwa vizuri.
Hata mimi naona.
Yeah.
Tuzungumze moja kwa moja kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye ligi yetu. Tumeshuhudia mechi za awali, kila timu ikiwa imecheza mechi mbili mbili. Tunaelekea kwenye mechi ya tatu za kila timu. Kwenye hii mizunguko miwili za timu zote, nini cha tofauti ambacho tumekishuhudia kwa upande ule wa takwimu?
Ya cha tofauti ni ligi ya msimu huu imekuwa imeanza kwa magoli mengi. Hiyo ndio tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita mzunguko wa kwanza tu zilifungwa, mzunguko wa kwanza na wa pili kulikuwa kuna goli 22. Lakini sasa hivi mzunguko wa kwanza na wa pili goli 40. Kwa unaweza ukaona eneo la ushambuliaji limeboreshwa, watu wanafunga sana magoli. Nitakupa tokea hizi mechi 32 zilizochezwa, maana yake 16 mara 2. Mechi mzunguko wa kwanza na wa pili hakuna timu ambayo haijafunga goli. Yaani hakuna mechi ambayo imeisha kwa suluhu, yani 0-0. Hicho ni cha tofauti, na ukiangalia kila mechi na goli moja na goli mbili. Mechi ambayo imekuwa na magoli mengi ni magoli 4. Simba alishinda 3-1. Kuna mechi ya 2-2 Polisi na KMC na mechi nyingine, lakini magoli mengi yalikuwa ni 4. Lakini mechi ambayo ilikuwa na magoli machache ni mechi ambazo zilikuwa na ushindi wa goli 1-1. Na ukiangalia IHF walifunga goli 1 na Ruvu Shooting, pia kulikuwa na ushindi wa goli 1 wa na Namungo dhidi ya IHF. Unaweza kuona kwa namna hiyo, lakini kwa ujumla magoli yanafungwa na eneo la ushambulizi sasa hivi tutaona magoli mengi kuliko msimu uliopita, naamini hivyo. Ukiangalia Lusajo pia ameanza vizuri kama alivyoanza msimu uliopita na goli 3 mpaka sasa na ndio top scorer pale. Lakini kwa upande wa vilabu pendwa kuna wachezaji ambao bado wanafanya vizuri. Mayele na goli 2, Pili ameingia Simba na goli 2, Chama bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa kuanzia ushambuliaji, kwa maana viungo washambuliaji na kwenda mbele, timu zimejizatiti na zimesajili na tunaona impact mpaka sasa.
Kwa ukiacha na ufungaji wa magoli mengi ambao tumeshuhudia, kwa takwimu pia za mchezaji mmoja mmoja, ukiachana na kufunga kwa magoli, tunafahamu Lusajo ndiye ambaye anaongoza kwa magoli 3. Hizi takwimu nyingine, kwa mfano umiliki wa mpira, upigaji wa pasi zilizokuwa na ukamilifu, hawa ndio ambao tunahitaji pia kuwajua. Nani anaongoza hususan kwenye swala la upigaji wa pasi?
Mpaka sasa ukiangalia Simba na Yanga na tofauti sana. Simba kwa sababu ipo kwa Mkapa mechi zote mbili amekuwa na wastani mzuri sana wa kuposesi mpira na kupiga pasi, lakini Yanga naye hayuko mbali. Mbali amecheza kiwanja cha Arusha pale, lakini bado alikuwa na uwezo wa kumiliki, alikuwa anaweza kupiga pasi mpaka 400, 450 katika mchezo mmoja. Kwa hiyo kwenye umiliki wa pasi vya vilabu viwili bado vina wastani mzuri, lakini pia huwezi kumtoa Namungo, huwezi kumtoa Singida Big Stars, nao wanafanya vizuri. Na ukiangalia eneo la takwimu la mchezaji mmoja mmoja, kuna wachezaji ambao pia wamefanya vizuri hasa katika kutengeneza nafasi. Chama amekuwa akifanya vizuri, ana wastani wa kutengeneza nafasi 3 katika kila mechi, lakini pia Aziz Ki ana wastani mzuri wa kutengeneza nafasi. Ukimwangalia mchezaji wa Namungo, wa Singida Big Star Dario Federico pia naye ana wastani mzuri wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukiangalia, ndio maana nasema takwimu za mizunguko hii miwili zimeegemea zaidi kwenye eneo la mbele. Kwenye eneo la ulinzi Takwimu ambazo labda nzuri ni kwa Manula peke yake ndo ambaye katika michezo miwili hajaruhusu goli, labda na Msheri ndo ambaye hajaruhusu goli mpaka sasa, kwa sababu naye kacheza mchezo mmoja, lakini the rest kila timu imeruhusu goli na clean sheet zimekuwa chache. Mzunguko wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa ligi tulikuwa na clean sheet 4 tu katika mechi zote, magolikipa wote 16 walioshiriki katika michezo 8, clean sheet zilipatikana 4, lakini mchezo wa raundi ya pili clean sheet 3. Kwa hiyo zinavyoshuka na unaona jinsi gani watu wanafunga kweli kweli. Kwa hiyo ni ligi nzuri na raha ya ukienda kuangalia mpira magoli yafungwe. Hakuna mechi ambazo unajua waandishi, mashabiki hawapendi mechi za 0-0 kwa sababu kunakuwa hakuna kitu kizuri cha kusimulia kuhusu ule mchezo. Mtasimulia vitu vya ajabu ajabu na matukio mengine ambayo hayapo, lakini kama mechi inakuwa ina magoli, manake ndo raha ya mpira, ndo raha ya mashabiki.
Tofauti ya takwimu kwa msimu huu na msimu uliopita. Msimu uliopita tulishuhudia magoli machache, msimu huu tunashuhudia magoli mengi. Hii tunasema ligi imekuwa na thamani kwa maana ya ushindani umekuwa mkubwa, ama imepungua kutokana na mechi ya timu kuwa rahisi kuruhusu magoli?
No, hatuwezi kusema overall kwa sababu kumbuka hii ni mechi ya pili katika kila timu, mzunguko wa pili, na ukiwezi huwezi kucompare mzunguko na msimu mzima. Kwa hiyo tuwe na subira, tusubiri, tutakuja kucompare baadaye msimu huu ulikuwaje baada ya mechi zote kukamilika. Lakini sasa hivi tunaona mwanzo mzuri, mwanzo ambao timu zinafunguka, zinapishana, zinafungana, wewe unifunge na mimi nakuja na kufunga. Kwa hii mizunguko miwili. Maana mpaka sasa tathmini ambayo tunatoa ni mizunguko miwili. Huwezi kufanisha mizunguko 38 unaongea kwa dhidi ya mizunguko miwili, hiyo huwezi kucompare hata kidogo. Kwa hiyo hii inatupa taswira kwamba tunakuelekea huko mbele. Kama hali itaendelea hivi, msimu huu utakuwa ni tofauti sana, na tunaweza tukashuhudia hata top scorer akazidi hata magoli ambayo yamefungwa msimu uliopita, magoli 18 alikuwa ya Mpole, inaweza ikazidi 20 na kuendelea.
Sawa, kuelekea mchezo mkubwa sana wa Yanga dhidi ya Azam FC, tunahesabu siku chache. Takwimu za kwa upande wa wachezaji wa Azam FC, wameweka wachezaji wengi sana. Tunamshuhudia Tape Dinho, Kipre Junior, James Akaminko na wachezaji wa goalkeeper pia Ahmada na wachezaji wengine ambao wamepata maingizo mapya ndani ya kikosi cha Azam FC. Takwimu zao kuelekea mchezo huo zikoje?
Kwa ujumla wachezaji wanacheza vizuri, wachezaji wa Azam, japo expectation hazikuwa hivyo kutokana na usajili. Na ukiangalia Azam imefunga magoli 4 tu na ikiruhusu magoli 2. Kwa hiyo hata kwenye eneo la ufungaji nafasi zinatengenezwa na zinafungwa. Na ukiangalia Molini ameondoka. Mimi mwenyewe naelewa kwa nini Molini kaondoka. Timu ina watu ambao wana majina, inatengeneza nafasi nyingi, lakini alikuwa yuko disappointed kwa aina ambazo nafasi zilikuwa hazitumiwi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hata mabosi wa Azam wakawa wanaona okay, labda tuweze kufika kule ambako tunataka. Lakini bado kwa takwimu ina wastani wa kawaida. Ingekuwa na wastani mkubwa au ingekuwa inafanya vizuri zaidi, ingekuwa juu pale zaidi ya Simba. Lakini ina wastani wa kawaida, inaruhusu magoli, inafunga magoli pia, inatengeneza nafasi, lakini pia inaruhusu na mpinzani kwenda kutengeneza nafasi pia na kufunga. Kwa hiyo mechi inayokuja ni mechi ambayo ina upinzani. Mpaka sasa katika mechi 27 zilizopita, Yanga dhidi ya Azam wamekuwa na upinzani sana. Ukiangalia Yanga kashinda mara 11, Azam mara 8, tofauti sio kubwa sana. Draw pia zimekuwa ziko nyingi. Na timu ya mwisho ambayo ilifunga Yanga ilikuwa ni Azam, tunakumbuka ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili msimu ule. Sawa, ana Wadube. Tokea hapo Yanga hakufungwa tena katika kupoteza mchezo tena katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona msimu uliopita Yanga alidominate akishinda mechi zote mbili akichukua pointi 6 kwa Azam. Kwa hiyo tunategemea msimu huu labda Azam watarudi katika ubora wao na kuweza labda kujipapatua na kuweza kuwazuia Yanga kwa sababu wamekuwa na upinzani wa muda mrefu. Lakini so far tunaona upinzani mkubwa, lakini bado kwa hali iliyopo Yanga bado mimi nampa nafasi. Sawa, wamebadilisha kocha Azam, wanaweza kaja na hali mpya, morali mpya, wachezaji watataka kuonesha uwezo wao kwa kocha mpya, watataka wamuimpress kocha, lakini kwa team wise Yanga bado wanaelewana zaidi kwa sababu wameingiza maingizo machache na wachezaji wengi wanajuana. Azam wameingiza maingizo mengi, bado wachezaji wanaitafuta wacheze vipi. Kwa hiyo inaweza matokeo yanaweza kutokea yote, lakini bado mimi kwangu kiniambia katika hali ya ushindi ndampa Yanga 60, Azam ndampa 40 asilimia.
Kuondoka kwa kocha Molin ndani ya kikosi cha Azam FC, tunasema amefeli yale majukumu yake ama wachezaji ndio wamemwangusha?
Ukisema wachezaji wamemwangusha, Yeye ndo mwalimu na mwalimu anatakiwa awape kile alichonacho wachezaji waweze kudeliver. Kwa hiyo malengo ambayo naamini uongozi wa Azam ulimpa labda hakutimiza, hatujui alipewa taski gani, kwa sababu aliingia kati msimu umeshaanza, alimpokea Lwandamina na alifanya vizuri na tukamsifia sana na mpaka akapewa mkataba, na kuna baadhi ya sisi wachambuzi na mashabiki tukawa upande wake. Lakini sasa msimu unavyoanza watu wakaanza kusema okay, ameshapata anachokitaka, amepata pre-season nzuri na amepata wachezaji anaowataka. Lakini ligi ilivyoanza Yanga, Azam ilikuwa haimpress sana kwenye kucheza. Ilikuwa ni kawaida, ukiangalia mechi na Kagera anashinda 2-1. Kagera alikuwa anaweza kupata matokeo vile vile, alikuwa anaweza akashinda, anaweza kupata sare. Nafasi ambazo amezichezea Kagera ni nyingi. Kwa hiyo timu ilikuwa iko open sana. Kwa hiyo naamini uongozi wa Azam kwenye demand na uwekezaji kuna kitu wanakitaka zaidi ya hicho, na ndio maana mwalimu kaondoka.
Tuambie pia kuhusiana na wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo huo. Fiston Kalala Mayele anaongoza kwa magoli ndani ya kikosi cha Yanga. Nani mwingine pia rekodi zake tunasema zinabeba pia yale matokeo ambayo Young Africans wamepata kwa mechi zilizopita?
Uzuri wa Yanga sasa hivi haitegemei mtu mmoja. Ukiangalia Morocco kafanya assist 2, ndio mchezaji mwenye assist nyingi Yanga. Morrison ameassist, amefunga. Aziz Ki anafanya vizuri, anatengeneza nafasi pia. Wastani wa nafasi 3 pia na yeye katika kila mchezo. Ukiangalia huku nako wana Mwamnyeto, wana Bangala, wana Dick Jobu, wana Lomalisa, wana Juma. Kwa hiyo ni Yanga sasa hivi ni timu ambayo unaweza kusema iko complete karibia kila eneo. Huwezi ukamtegemea mchezaji mmoja mmoja akupe matokeo. Inawezekana Mayele asifunge lakini wakafunga wachezaji wengine. Lakini pia Mayele akipata nafasi hawezi kukuacha. Na hiyo na kizuri ni consistency yake. Na kunakumbuka dhidi ya Azam alifunga michezo yote miwili kama tunakumbuka. Alifunga Uhuru, alifunga kwa Mkapa, akaenda kufunga pia na Chamazi. Kwa hiyo Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja bado wako vizuri na wameimarisha vizuri kikosi zaidi. Kwa hiyo tunategemea sasa ushindani wa Azam baada wao kuleta wachezaji wapya, jinsi gani wataingia kucheza na Yanga. Ndio hicho ambacho tunakisubiri, lakini Yanga tunaamini ni ile ile na imeongeza quality mpaka sasa.
Sawa, mimi nikushukuru sana Anwar Binde.
Shukrani sana.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni rais wa takwimu anaitwa Anwari Binde. Amezungumza mengi sana hapo kuhusiana na takwimu hizi mechi mbili ambazo tumeshuhudia kwa kila timu ikiweza kucheza. Ametoa pia tathmini yake kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC. Tunahesabu siku chache tu. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John, lakini kabla sija kuenda kukuaga, nikwambie habari nzuri za Vunja Bei. Anauza lakini pia anasambaza jezi za Simba na timu nyingine. Fika kwenye maduka ya Vunja Bei ukajipatie jezi original za msimu huu ambazo tayari zimekwisha kutambulishwa. Nazo pia habari za Josen Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwemo nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Mpenja TV sisi mara zote tumekuwa tunazungumza michezo tu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.